Baada ya baba kusema, bendera ikapandishwa katika uwanja wa Uhuru rasmi. Sasa uhuru wa burudani kufanyika katika uwanja wa Uhuru Disemba 8, dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo kati ya Tanzania dhidi ya wageni wao Equatorial Guinea. Dakika 45 za kwanza zimekamilika, lakini Tanzania iko nyuma kwa goli 1-0. Mimi naitwa Jacob Buya na hii ni Viwanjani ya Clouds Habari. Karibu. Michuano ya CECAFA kwa wanawake kuanza kutimua vumbi kesho katika uwanja wa Azam Complex, huku mabingwa watetezi wa michuano hiyo Tanzania Bara kutetea ubingwa wao. Fatuma Likwata ametuandalia taarifa na anakuja kutusomea hapa.
Kumekucha michuano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa wanawake itakayoanza kutimua vumbi katika uwanja wa Azam Complex siku ya Jumamosi baada ya timu zote shiriki kuwasili nchini tayari kuwania ubingwa wa taji hilo linaloshikiliwa na wenyeji Tanzania Bara. Bakari Shime, kocha mkuu wa timu ya Tanzania Bara maarufu Kilimanjaro Queens, ndiye aliyebeba matumaini ya Watanzania wote kuhakikisha timu hiyo inatetea ubingwa wake na kulibakisha kombe hilo nyumbani endapo atachukua ubingwa huo mwaka huu utakaokuwa watatu mfululizo.
Niwahakikishia Watanzania kwamba timu iko tayari kwa mashindano. Takriban asilimia 95 ya yale ambayo tumeelekezana yako vizuri, baki na vitu vidogo ambavyo jaribu kukumbushana na kutengeneza vizuri akili ya wachezaji kuelekea mechi yetu ya kwanza. Haya ni mashindano, tumejiandaa kikamilifu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tunaamini timu zote 8 ambazo ziko hapa zimekuja kwa nia moja ya kutafuta ubingwa.
Kwa upande wake, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars, ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya wanawake ya Simba Queens, Musa Hassan Mgosi, amewataka mashabiki wa soka kujitokeza kwa wingi kuishangilia Kilimanjaro Queens katika michezo yake, kwa sababu shabiki wa kweli hachagui uwanja.
Kwa michezo yote hakuna sehemu ambayo mbali, kama anapenda kitu na anahamasika na kitu atakifuata popote kile kilipo. Leo vipi timu inacheza labda Yanga wanacheza Kigoma, mbona washabiki wanatoka hapa wanakwenda Kigoma? Simba anacheza sijui Tabora, washabiki wanatoka hapa wanakwenda Tabora. Tupo Dar es Salaam, tuende tukawasupport dada zetu, tuende tukawape hamasa, kwa maana walikuwa ni mabingwa watetezi, lakini pia mapokezi yao ambao walipokelewa.
Katika hatua nyingine, kocha wa timu ya taifa ya Burundi Ininahazwe Belise anasema hawawahofii mabingwa watetezi wa taji hilo Tanzania Bara.
Yote tunaogopa na si wote tuko sawa, wachezaji wote wako sawa kuanzia nyuma mpaka mbele, na tunahitaji ushindi hapa hapa Tanzania.
Malengo yetu makubwa sisi ni kuchukua ubingwa, maana sio wote wasichana ya tunafanya kazi ya kiume, lakini si wasichana, maana sote tunakuja kupambana.
Jumla ya timu 8 ambazo ni Kenya, Uganda, Ethiopia, Djibouti, Sudan Kusini, Burundi, Zanzibar na wenyeji Tanzania Bara wanashiriki mashindano hayo yatakayofanyika Novemba 16 hadi 23 mwaka huu katika uwanja wa Azam Complex. Tanzania Bara wapo kundi A pamoja na Zanzibar, Sudan Kusini na Burundi, na wataanza kutetea ubingwa wao dhidi ya Sudan Kusini saa 10:30 jioni.
Asante Fatuma. Na tukimalizia barani Ulaya, ushindi wa timu ya taifa ya Ureno dhidi ya Lithuania hapo jana usiku umemfanya nyota wa Ureno Cristiano Ronaldo kufikisha magoli 98 katika timu yake ya taifa. Taarifa zaidi Edgar Kibwana.
Nyota wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo ameendelea kuweka rekodi katika maisha yake ya soka baada ya hapo jana kufunga magoli matatu katika ushindi wa timu ya taifa ya Ureno wa magoli 6-0 mbele ya timu ya taifa ya Lithuania. Magoli hayo matatu yamemfanya Cristiano Ronaldo kufikisha jumla magoli 98 katika timu ya taifa ya Ureno na hivyo kuwa mchezaji wa kwanza mwenye magoli mengi katika mataifa makubwa duniani. Nafasi ya pili inashikwa na Pele wa timu ya taifa ya Brazil mwenye magoli 77, huku nafasi ya tatu ikishikwa na Miroslav Klose wa timu ya taifa ya Ujerumani mwenye magoli 71. Lionel Messi wa timu ya taifa ya Argentina anashika nafasi ya 4 akiwa na magoli 68, huku nafasi ya 5 ikishikwa na Zlatan Ibrahimovic wa timu ya taifa ya Sweden mwenye magoli 62. Kufuatia ushindi wa timu ya taifa ya Ureno wa magoli 6-0 dhidi ya timu ya taifa ya Lithuania, Ureno wanahitaji kushinda mechi ya mwisho dhidi ya timu ya taifa ya Luxembourg katika michezo ya kufuzu kwa michuano ya Ulaya kwa mwaka 2020.
Asante sana, na huo ndio mwisho wa Clouds Habari, Clouds Viwanjani usiku huu. Nikutakie usiku mwema, endelea kuitazama Clouds TV. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya timu nzima kutoka chumba cha habari, kwa niaba ya timu nzima kutoka technical, kwa niaba ya timu nzima kutoka upande wa matangazo. Endelea kuitazama Clouds TV. Kwa niaba ya Godfrey Kusolwa nikutakie weekend njema, lakini pia nikualike tena hapa kesho saa 1 na usiku tukutane kwenye habari Clouds. Alamsik.